Eh, Juma. Ah, hamna bwana, sijakususa rafiki yangu. Mambo mengi, unajua ukishakuwa daa huku mambo mengi ndugu yangu. Vipi lakini kwema?
Unaenda wapi?
Ah, sisi tunashukuru Mungu anasaidia. Eh, yani hapa nilikuwa na mpango wa kukupigia. Sasa bahati nzuri naomba nipigia. Kwa hiyo nikasema basi sio mbaya, maana umenipigia basi sio kitu kibaya, tuongee tu ndugu yangu. Eh, mwanangu, kwa hiyo cha kufanya mimi nipe wiki hii, nadhani mpaka wiki ijayo nitakutumia kiasi kidogo cha pesa hapo ili uweze kuja kwa mambo mengine yaendelee. Eh, kuhusu ule mpango wa kazi mimi nimesharekebisha kila kitu. Na hebu ngoja kwanza Juma, ngoja. Hey, hey, hey. Ngoja. Hebu subiri kwanza. Ndugu yangu.
Poa.
Unajua mimi nimesimama pale wakati natoa simu yangu mfukoni.
Eh. Eh.
Wewe umekuja umekota hela yangu. Kwa hiyo mimi ninachokitaka ndugu yangu, nipatie pesa yangu.
Sasa kaka, mimi sijaokota hela yote. Mimi sijaokota pesa.
Nisikilize ndugu yangu. Wewe umekuja umekota pale hela yangu. Si unanielewa vizuri?
Blaza, mimi sijaokota hela, nielewe basi. Mimi sijachukua.
Wewe nisikilize, mimi nina akili zangu timamu. Sio mimi ni kichaa.
Wewe una uhakika gani kama mimi nimechukua hela yako?
Wakati natoa simu nipokee niongee na mshikaji wangu, wewe umekuja umekota pale hela.
Mimi sijachukua.
Dogo, nisikilize, hebu nisikilize mdogo wangu. Nahitaji pesa zangu, sawa?
Blaza, mimi kweli nakwambia sijachukua pesa yako.
Hivi unataka nikuonyeshe upande wangu wa pili?
Jisearch vizuri. Jisearch vizuri.
Unataka nikuonyeshe upande wangu wa pili?
Mimi nimekwambia jisearch
Nisaje simu vizuri wakati nimekuwa nimechukua hela zangu mdogo wangu vipi eh?
Blaza, hebu jisearch vizuri. Wewe ujisearch.
Kwa siku hizi nimekuwa kichaa, si ndio?
Blaza, mimi nielewe, mimi sijaokota hela yako.
Nimekuwa kichaa. Nisikilize.
Mimi sijaokota pesa yako.
Nitakuharibia hichi kitaa chote ananijua kwa mimi ni nani. Umesikia mdogo wangu? Kitaa chote iko nafahamu mimi ni nani.
Mimi sijaokota pesa yako.
Unaelewa vizuri?
Mimi sijaokota pesa yako.
Kunjua ulichoshika mkononi kwenye okota pesa yangu.
Mimi siwezi kukufungulia kwa sababu mimi ni cha
Hem, keleleni jamani. Kuna nini kinachoendelea?
Mimi usimuelewi bwana, anakuja ananiambia mimi nimechukua hela yake, mimi sijachukua hela yake.
Dada, kama una kazi za kufanya ni bora ungeendelea kupita na njia zako. Sawa?
Mimi huyu mdogo wangu na nimetuma mzigo na shangaa mpaka sasa hivi aje amekaa tu hapa tunafanya kazi za kugombana. Sasa kuuliza kosa.
Ah, huyu ni mdogo wako.
Eh.
Basi mdogo wako anajua alichokifanya kwangu. Wakati nimetoa simu pale, sawa? Nikajikuta nimeangusha na pesa. Mdogo wako ametoka huko, amekuja pale amekota hela zangu. Na anakataa, umeona ngumi alivyokunja hapo, ameshika hela zangu, na mwambia nirudishie pesa zangu, analetea ugali. Sasa mwambie mdogo wako. Hichi kitaa wote ananijua mimi ni nani. Oya, mimi na akili mbili mwenzio kichwani. Zimeshafyatukaga muda sana. Mwambie anirudishie pesa yangu, nitamzingua sasa hivi.
Kuwa mpole basi, unapaniki ni ndio maana tunaelekezana hapa sasa, ndio uwe mpole.
Dada, nitakuwa mpaka katika pesa yangu. Shida mdogo wako anataka kunielewa, afu namuelekeza anajikutelea pancha, anajikutelea jicho la baridi. Si unajua? Anajikutelea kwa sababu ana ndevu kunishinda mimi basi leo. Oya, mimi sio kibampani. Yaani mimi hii namba chafu 45 yenyewe. Si unaelewa vizuri dadangu? Mwelekeze mdogo wako. Nahitaji pesa yangu, sawa?
Aya, wewe Mustafa, hela gani uliochukua ya watu?
Mimi dada nakwambia kweli, mimi sijachukua pesa yake. Shida hataki kuelewana na mimi. Angeshangenielewa asingepaniki hivi, lakini ananifokea. Sasa mimi nimefanya nini mimi?
Dogo umekuta nini pale? Kwa nini mkono unataka kukunjua?
Mimi sitaki kukunjua kwa sababu naona nitakutia aibu. Mimi sijachukua hela yako.
Yaani ulitembea kwenye lango, wewe huyu anachekesha mdogo wako. Yaani wewe sikiliza mchumbani mwenyewe Zuchu tu afu sumbui, umesikia vizuri?
Sasa dada.